Yule mdudu alianza kang'ata ng'ombe. Alipong'ata ng'ombe sasa nikachukua fimbo nikampiga yule mdudu. Sasa nilipompiga yule mdudu akamwachia ng'ombe, ng'ombe zikakimbia. Zilipokimbia sasa nikabidi sasa mimi nipambane sasa, akaja kwangu. Nimempiga, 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 nimempiga. Baadaye sasa hapo kakimbia. Akapanda kuja juu kuja kwenye miji ya watu humo sasa. Sasa na anayekutana naye njiani na mzuru, anakutana naye njiani na mzuru. Sasa naomba tu serikali isaidie kuwaua wadudu hao, wapige waumize.
Hofu yetu sisi kwa wananchi, na tunataka serikali vile vile itambue hili kwamba tuna hofu kubwa sasa, kama fisi imeanza kuingia hapo, tunahofia wanafunzi wetu wanaoamka asubuhi kuelekea mashuleni, wengine ni sekondari, wengine primary. Kwa hiyo kulingana na ile jinsi na hali ambavyo iko pale katika mtaa ule wa Bugosi kwenye maeneo yale ya jeshi. Kwa hiyo tunaomba serikali waweze kutusaidia na kutuondolea vile vichaka ili tuweze kuishi kwa amani.
Walikuwa wanaenda shambani ile asubuhi, wameamka wamefungia ng'ombe kuenda shambani muda wa saa 11, majira ya saa 11:30 wanaenda shambani. Hapo ndio imewashambulia jirani na jeshini hapo. Ikamkamata mmoja aliyokamatwa anaitwa Mang'enyi. Huyo Mang'enyi ndio mwenzake yule kwenda kumsaidia mzee Francis, ndio na yeye ikamshambulia. Ilivyomshambulia hao wakapiga yowe. Tena waliokuweko nyuma yao tena na wenyewe wameshambuliwa. Watatu, familia mama na watoto wake wawili.
Uongozi tunakiri kupokea majeruhi 7 ambao wameng'atwa na fisi katika mtaa wa Bugosi, na majeruhi wote waliofika hapa hospitalini kwetu wote wanaendelea vizuri na tumewalaza maudini kwa ajili ya kuendelea kuwaangalia zaidi.
Maelezo ya madaktari ni kwamba walikuwa wamejeruhiwa wengine mikononi, miguuni, nini, lakini watu wawili ndio walikuwa wamejeruhiwa vibaya ambao walishambuliwa maeneo ya kichwani, kwa maana ya kwenye sehemu za shingoni na mdomoni, na wakawa wanasema wanawaandaa ili wawalete kwenye referral kwenye hospitali ya mkoa. Sasa kwa bahati mbaya, wakati wanawaleta kwa ajili ya referral kwenye hospitali ya mkoa, mmoja ambaye anajulikana kama Mang'ere Francis akafariki dunia. Kwa hiyo kuna mtu mmoja amefariki kutokana na ajali hiyo ya kushambuliwa na fisi.